Uvundo mkali unaotoka katika shimo la maji taka eneo la Majengo Mombasa sasa umekuwa kero kwa wakazi na wafanyabiashara, huku wakidai kuwa harufu hiyo inahatarisha afya zao na kuathiri shughuli zao za kila siku. Wakizungumza na kituo hiki, wakazi hao wameitaka serikali ya kaunti kuchukua hatua za dharura kushughulikia tatizo hilo ambalo wanasema limepuuzwa kwa muda mrefu.
Hapa mahali hapa, kitu ya kwanza kuna gavana, kuna senator, kuna mbunge, kuna MCA. Wote katika ile shimo watu wanaweza poteza katika maisha yao.
Imesiba, inatakikana ioneshwe mwelekeo yaende, haina kazi nyingi. Kwa hivyo tunaomba tu serikali kuje, kama ni senator ni nani atengeneze ama MCA tu, haina kazi nyingi hii shimo.
Aidha, wamewashutumu viongozi wa kaunti kwa kile walichokitaja kuwa uzembe, wakisema eneo hilo ni kitovu cha biashara na sehemu ambako vyakula hupikiwa, hivyo basi linapaswa kurekebishwa bila kuchelewa.
Mambo haya yamezidi na ni kama serikali kuu haileti pesa ya kufanyia ukarabati mambo kama haya. Imekaa karibu miaka 2 kama tunaona sewage kama hizi hapa Majengo na Mwembe Tayari. Kwa hivyo hii ni aibu na hii ni tunasema kwamba ni uongozi duni, kwa sababu ukiwa wewe ni kiongozi na miundo misingi kama hii imekushinda, basi wewe hufai kuwa kiongozi.
Nikiripotia runinga Al-Haajar, jina langu ni Odit Ayata.